Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema ambayo Mungu ameachilia kwetu. Siku ya leo tunaendelea na mfululizo wa somo letu kwamba sababu ambazo zinasababisha migogoro ndani ya ndoa au ndani ya familia. Tunaendelea na somo letu. Kabla tujaendelea, tuombe. Mfalme wa amani, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako. Ninaomba Bwana endelea kutusaidia na kutufunza Bwana, ili kusudi tujue kusudi lako Bwana. Ndoa nyingi, familia nyingi ziko kwenye migogoro, ziko kwenye migogoro, lakini Bwana wewe Mungu ndiye mwenye nguvu uwezaye kuzuia na kuondoa migogoro ambayo iko ndani ya ndoa. Ee Bwana majeshi, ninakuhitaji mfalme wa amani, nifundishe, nitumie kama chombo tu, ni mtumwa nisiye na faida. Kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu, sababu nyingine inayosababisha migogoro ndani ya ndoa au ndani ya familia ni kukosekana kwa utii pamoja na upendo. Kukosekana kwa utii pamoja na upendo. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Waefeso sura ya 5, tutasoma mstari wa 22 mpaka ule mstari wa 25. Neno la Bwana linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa litiavyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Bwana Yesu asifiwe. Labda tuzungumzie kidogo nini maana ya upendo. Wana wa Mungu na Watanzania kwa ujumla, upendo ni kile kitendo cha kumthamini mtu mwingine au kuthamini kitu fulani, kuthamini kitu fulani. Huo ndio upendo. Unapomthamini mtu, unapothamini mtu fulani, huo ni upendo ambao unatoka kwenye vilindi vya moyo. Wakati mwingine inaweza ikatokea mtu anapitia kwenye changamoto, mama anapitia kwenye changamoto, baba anapitia kwenye changamoto. Mama anapopitia kwenye changamoto, baba unachukua hatua ya kumthamini yule mke wako kwa kumhudumia na kumjali. Kinyume na hapo, huo sio upendo. Huo sio upendo. Na upendo wa kweli unajidhihirisha pale wakati wa shida, wakati wa mateso, pia na wakati wa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Lakini neno kutii ni kukubali kitu ambacho unaambiwa kukifanya, kukubali kitu ambacho unaambiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, maandiko yanatuambia kwamba utii ni kitu bora sana kwenye familia, kwenye ndoa. Kama neno linavyosema, linawaasa wanawake kuwatii waume zao kwenye ndoa na kwenye familia zao. Dunia leo imeharibika, utii haupo. Wanawake wengi wamekuwa ni wakaidi kwenye ndoa zao. Ndiyo maana migogoro imekuwa ikiibuka. Mwanamke ambaye ni mtii kwenye familia huwezi akakutana na migogoro, kwa sababu anatembea kwenye principle za kimungu, anamtii mume wake. Mume wake anapomwambia anakuwa ni mtu mwenye kunyenyekea, mtu mwenye kutii. Ndiyo maana ndoa yake inakuwa ni ndoa yenye amani, inakuwa ni ndoa ambayo haina migogoro, kwa sababu ni mtii. Wanawake sasa hivi wa digitali imekuwa ni hatari. Wanawake wamegeuka, wamekuwa ni wakaidi kwa waume zao, na hata hivyo wamekuwa na sauti ndani ya familia, wamekuwa wakiwasikilizi waume zao. Ndiyo maana migogoro imekuwa haiishi ndani ya ndoa. Ndugu zangu wanawake mnanisikia siku ya leo, dunia nzima, Afrika, Tanzania, lazima uelewe neno la Mungu limesema ya kwamba muwatii waume zenu. Hata kama mwanamke una pesa, baki kwenye msimamo wa kibiblia, Baki kwenye mpango wa Mungu kumtii mwanaume. Mwanaume ndiyo kichwa cha mkewe. Inakuwaje baba nakwambia moja mbili tatu, umekuwa ni mkaidi eti kwa sababu una vipesa, na wakati mwingine umekuwa umsikii anapopanga mipango ya kifamilia, na wakati mwingine umekuwa ni mbishi, umekuwa hupendi. Baba anasema tufanye hili, wewe unasema tufanye hili, na wakati mwingine mambo yamekuwa ni ya kimsingi. Wanawake tuwatii waume. Ukimtii mume wako na mume wako atakupenda. Ukiwa na nidhamu na heshima ndani ya ndoa, ewe mwanamke, utampenda mume wako. Familia yako itakuwa njema, familia yako itakuwa ni ya viwango, watoto wako wataiga matendo yako. Ndiyo maana sasa hivi ndoa za sasa hivi imekuwa ni changamoto, kwa sababu watoto wamekuwa wakijifunza kwa mama zao ndani ya familia. Mwanamke amekuwa ni mkaidi, anazungumza lugha ambazo hazieleweki, hata wakati mwingine hata watoto wapo. Viburi vinatoka wapi? Watoto wanajifunza kutoka kwa wazazi. Unyenyekevu haupo kwenye familia, unyenyekevu haupo kwenye ndoa. Ndio maana waume wengi wamekuwa wakikimbia ndoa zao. Ndio maana waume wengi wamekuwa wakinaswa na michepuko, kwa sababu wakienda kwa michepuko wamekuwa wakipewa heshima zote, wamekuwa wakipewa nidhamu zote. Wewe mama wa nyumba umekuwa ni mkaidi, umekuwa na kiburi, umekuwa ni maneno na maneno makali. Mwanaume anakimbia. Mwanaume anatakiwa kubembelezwa. Mwanaume ni kama mtoto, anahitaji kubembelezwa. Namna unavyolea mtoto mwanaume ndivyo anavyotaka hivyo. Mbembeleze mume wako, mtii mume wako, utafaidi vitu vingi kutoka kwa mume. Lakini ukiwa ni mkaidi ukakosa utii kwa mume wako, utakosa mambo mengi. Watafaidi watu wengine wa nje, kwa sababu wewe ndani ya familia yako umekuwa ni mkaidi. Neno linasema watiini waume zenu, maana hao ndio vichwa vyenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ndugu zangu, nigeukie kwa upande wa wanaume. Neno linasema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Ndugu zangu, neno hili nasi linatugeukia. Ni lazima tuwapende wake zetu, tuwathamini wake zetu, maana hawa ndio wasaidizi wetu, hawa ndio walezi wa familia. Huyu ni mama wa pili ambaye anakulea, anakupikia, anakufulia nguo, anakutunza. Tuwapende wake zetu. Ajabu sana, ajabu sana, wako baadhi ya wanaume wameshindwa kuwapenda wake zao, lakini wanawapenda malaya, wanapenda kahaba. Ewe mwanaume unayesikia sauti siku ya leo, badilika, mtunze mke wako, mpende mke wako, ongea maneno mazuri kwa mke wako. Hivi nakuaje nje unaongea maneno mazuri nje ya ndoa? Unaongea maneno ya kubembeleza kwa makahaba, kwa malaya ndio unaongea maneno mazuri. Ukiingia ndani ya nyumba umekunja sura kama umekula pilipili. Kuwa na maneno mazuri ewe mwanaume, kuwa na maneno mazuri kwa mke wako, kuwa na maneno mazuri kwa familia. Sio tu nje unacheka cheka, ndani umekuwa ni mwiba. Kuna wanaume wengine ni mafundi wa kucheka sana nje, lakini ndani ya ndoa hawajawahi kucheka tangu wameoana. Ni hatari. Ndoa haiwezi kunawili, ndoa haiwezi kuwa na amani. Ni kwa sababu baba huna upendo wa dhati ndani ya moyo. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wa pekee afe kwa ajili yetu. Wanaume, tuzipende familia zetu. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni upendo mkubwa sana. Lazima tuige upendo wa Mungu, tupende familia zetu, tuwapende watoto wetu. Tukiipenda familia, hata mafanikio ndani ya familia, ndani ya ndoa yanaonekana, kwa sababu upendo umejaa. Peleka zawadi kwa mke wako. Zawadi ni zawadi, nunua zawadi yoyote, peleka kwa mke wako, mwambie mke wangu, nimekuletea zawadi. Unapenda kutoa zawadi nje ya familia, lakini ndani ya familia watu hawapati zawadi. Tubadilike wanaume, tubadilike, tusimame kwenye msimamo, Tuwapende wake zetu, maana hao wanatutunza. Mwanamke ni chombo kikubwa ndani ya familia, na mwanamke akiondoka ndani ya familia, cheki nyumba itakavyokuwa. Unakuta nyumba ni ya ajabu, na wakati mwingine unakuta nyumba hata kufagiliwa haifagiliwe, ni kwa sababu mwanamke hayupo. Tuwapende wake zetu, wanatulelea watoto, wanatutunzia watoto. Kwa nini simpende? Mpende mke wako baba. Unakenua meno yote kwa malaya, unakenua meno yote huko nje, unachekacheka tu, lakini ndani ya ndoa kucheka hakupo. Ukifika mara amri amri, ukifika tu umenuna, wala hueleweki. Shida nini? Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, ili kusudi tusimame kwenye kusudi la Mungu. Ndoa zenye migogoro ni kwa sababu upendo haupo, utii haupo. Mwanamke mtii mume wako, na wewe mwanaume mpende mke wako. Familia itapendeza, familia itamwona Mungu. Mungu atusaidie, Mungu anisaidie. Tuombe. Mfalme wa amani, mwaminifu, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako jemedali wa vita. Baba, simama katikati ya ndoa za Watanzania, simama katikati ya ndoa za Afrika na ndoa za ulimwengu mzima. Bwana, ashiria roho ya upendo ndani ya familia, ashiria roho ya utii ndani ya familia. Utii ukiwepo, upendo ukiwepo, familia na ndoa zitakuwa salama. Ninakwenda kinyume na kila roho za shetani ambazo zinasababisha ndoa nyingi zivunjike na kuharibika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini ya kwamba Mungu hawezi kutuacha. Kwa damu yako Yesu Kristo mwanakondoo uliye hai, nikiomba na kushukuru, amen.